Taarifa kutoka kwa watafiti wa kimataifa zinasema kwamba kuna aina ya mbu wa malaria kutoka bara la Asia ambaye amehamia katika bara la Afrika. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba wanasayansi wamesema kwamba aina ya vamizi ya mbu anayeeneza malaria kutoka katika bara la Asia hadi Afrika imeweza kuenea na kufika katika baadhi ya nchi za Afrika ambako wamekuwa ni tishio hasa kwa wakazi wa mijini. Aidha, taarifa hiyo inaendelea kusema kwamba mbu huyo tayari ameshasababisha visa vya ugonjwa huo kuongezeka huko nchini Djibouti na nchini Ethiopia na hivyo kutatiza juhudi za kutokomeza ugonjwa huo. Watafiti wanasema kwamba iwapo aina hii ya mbu anayejulikana kwa jina Anopheles stephensi atasambaa kwa wingi hapa barani Afrika, anaweza kuwaweka karibu watu milioni 130 hatarini kuugua ugonjwa huo. Mtafiti aliyebobea katika uchunguzi wa aina hiyo ya mbu anayefahamika kwa jina la Sarah Zohde anasema kwamba, hapa namnukuu, ushahidi upo unaoitaka dunia kufanyia kazi tatizo hili kwa haraka zaidi. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayefahamika kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo.